Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na tunaendelea na darsa zetu za aya ya leo, na leo ikiwa ni ya nne, sehemu ya nne ya aya ya leo tutachukua katika Surat Al-Kahf. Tutasoma aya halafu tutaeleza mengine yanayohusu aya hizi. Kwa hakika aya ya leo ni aya 17, lakini kwa kuwa kikamilisho chake kinaendelea na aya ya 18, kwa hivyo tutasoma aya zote mbili. Aya katika Surat Al-Kahf aya 17 na 18. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Watara ash-shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llah man yahdi llahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Na aya 18, watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal wa kalbuhum basitun dhira'ayhi bil wasid law ittala'ta alayhim lawallayta minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Naam, kabla kuzieleza hizi aya, katika YouTube nimepata mtu akimwelezea mmoja katika madaktari wa Kijerumani, anasema alikuwa katika safari, kabla hajapanda ndege, jamaa mmoja wa Kiislamu akampa zawadi Qurani iliyotarjumiwa kwa lugha yake bwana. Kwa hivyo akampa, akapokea ile kopi ya Qurani ya tafsiri kwa kumshukuru, akasema, akakiweka mfukoni hichi kitabu, anasema nangojea aondoke, alafu baadaye nikatie katika debe la taka. Kashughulishwa, ikabidi mpaka kupanda katika ndege, ikawa amesahau kukitupa kitabu kile. Wakati msafara ni mrefu katika ndege, alikifungua akasema, wacha hebu nitizame katika msahafu mna kitu gani ndani cha kuvutia. Lakini hata ile kufungua kwake hajafungua kwa hamu sana, bali ile kwamba anataka kujua kilichokuwemo ndani. Akawa anafungua fungua kurasa zake zile. Anasema katika kufungua fungua, mara jicho lake likaangukia kwenye Surat Al-Kahf aya hizi mbili ya 17 na 18, kama nilivyosoma hizi aya sasa hivi. Tumwache huyu daktari sasa hivi wa Kijerumani, tutizame tafsiri ya hizi aya mbio mbio, halafu tutamrudia tena daktari kwa kuendelea mazungumzo yake. Hawa vijana waumini waliokimbia kwa sababu wamekataa kuabudu masanamu, wakataa kuuliwa na mfalme wao, ikabidi wakimbilie katika pango, wakajificha humo ndani hawa vijana ambao walikuwa 7 na mbwa wao 8. Aya zinasema kwamba hawa watu walilazwa miaka 309. Aya zinasema watara shamsa idha talaat tazawaru an kahfihim dhata al-yamin, na unaliona jua linapochomoza linainamia kuliani mwao. Wa idha gharabat taqridhuhum dhata shimal, na linapokuchwa linawakwepa kushotoni. Wa hum fi fajwatin minh, na wao wamo katika uwazi wa pango hilo. Dhalika min ayati llah, hizo ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Man yahdi lahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, ambaye yule ambaye Mwenyezi Mungu anamuongoa basi huyo ni mwenye kuongoka, hakuna kumpoteza. Na yule ambaye Allah anamwacha kupotea basi hatampatia mlinzi wala mwongozi. Watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, nao utawadhania unapowatazama kama kwamba macho na ilhali wamelala, wamelazwa miaka 309 na ilhali wamelala. Wa hum ruqud wa nuqallibuhum, nasi tunawageuza, Dhata alyamini wa dhata shimali, tunawageuza kulia na kushoto. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na ilhali mbwa wao amenyosha dhiraihi, miguu yake amenyosha, bilwasid, pale mbele kizingitini, kizingitini mwa pango, kama kwamba ni mlinzi amekaa na linda. Aya inasema lau itala'ta alaihim, lau kama wewe ungeliwatokezea ghafla ukawatazama, lawallaita minhum firara, basi hapo hapo ungelikimbia mbio kwa kuogopa na hofu, ungelikimbia. Wala mulita minhum ru'ba, nawe utakuwa umejaa ru'b, hofu ya hali ya juu kabisa. Hizi ndio tafsiri za, hii ndio maana ya aya hizi mbili. Katika kusoma hizi aya na kama tulivyoelezea tafsiri ya aya hizi mbili, huyu daktari na huku anasoma tafsiri ya Qurani aya hizi mbili, akasema huku kulala kwao na Mwenyezi Mungu akiwageuza kulia na kushoto, hii inajulikana sababu ya kwamba nini, akiwa amelala tu upande mmoja, basi mwili utaoza. Kwa hivyo ule kubadilishwa huku na huku ili mwili upate upepo huku na upate upepo. Na lakini lililomshangaza pia zaidi kwamba wanukalibuhum dhata yamini wa dhata shimal, tunageuza geuza huku na huku, na kule jua kupenya, jua linapoingia linapochomoza linapiga linaingia ndani, pamoja na hewa inayoingia katika uwazi. Vitu hivi viwili ni muhimu sana katika uhai wao kuendelea kuishi, kwa sababu jua likiingia na upepo ventilation wakipata na kule kugeuzwa geuzwa kunatosha kwamba hawa watu watabakia wazima. Ameshangazwa sana na aya hizi mbili, na lililomshangaza zaidi hata kuelezewa lile jua linapoingia linakwepa, sio kama linapiga direct, na hewa ventilation pamoja na jua ambalo lisilopiga direct na kugeuka geuka huku na huku. Kila daktari anajua kwamba huku ndo unasababisha uzima wa mtu, mwili wake hauozi wala kuharibika. Na kwa hivyo jambo lilomshangaza kwamba maneno haya ni makubwa sana, si madogo. Ni daktari mwenye katika field yake ndio aliweza kuhisi umuhimu aya hizi. Hilo jambo hilo linatosha kumshangaza yeye, kule kugeuzwa geuzwa na jua haliwapigi direct, na kwamba upepo unaingia hewa, ikawa hawa watu wamekaa muda wote bila mwili kuoza au kugeuka mchanga. Lakini sasa lilomshangaza zaidi, wakalbuhum basitun dhiraihi bilwasid, na mbwa wao amenyosha miguu yake amekaa kizingitini. Huyu ametengwa katika masala ya kugeuzwa geuzwa kulia na kushoto. Limemshangaza sana, kwa nini mbwa hageuki kama yule? Hapo ndio ilikuwa kazi ya huyu mzungu, huyu daktari Mjerumani kwenda kufanya study. Sasa kitu gani kilichomfanya mbwa asigeuke geuke na akabakia vile vile, na wale wakigeuzwa kushoto na kulia? Ya wale tunajua, lakini ya mbwa sasa. Hapo tena aliporudi Ujerumani akasema nataka kusoma fiziolojia ya mbwa. Kwa nini hii Qurani kama ni kweli, kwa nini imetajwa kwamba huyu hajageuzwa geuzwa? Alikagundua katika chini ya ngozi kuna glands ambazo zinatoa aina ya mada ambayo hii inasababisha kuacha ngozi isioze, inachangamsha ngozi ikawa isioze, tofauti na binadamu. Kwa hivyo anaweza kustahimili mbwa kuto kuoza hata ikiwa hajageuzwa. Hilo jambo limemshangaza sana. Huyu mbwa ataweza kuoza ikiwa bado uhai upo katika mwili wake, lakini hata kama hajageuzwa huku na huku anaweza kuishi kuwa ni mzima bila kupata maafa yoyote. Inasemekana kwa mujibu wa YouTube unavyosikiliza kwamba daktari huyu amesilimu kwa ajili ya kushika Qurani mara moja na kuona jambo.
ambalo likamfanya aende kuifanyia study, kulisoma na kutafuta na kuchunguza mpaka akagundua umuhimu wa haya maneno. Tizama watu ambao wanaosoma wakitizama uzito wa kila neno lililotumika ili wapate maana iliyokusudiwa hasa. Anasema huyu bwana anaeleza katika YouTube, kilichonishangaza mimi kwamba huyu daktari imemsimamisha aya katika usomaji wake wa mara moja tu, akaenda kuifanyia kazi mpaka kugundua ukweli wa aya hizi. Na sisi tunasoma takriban kila wiki, kila Ijumaa tunasoma Kahfi nzima, wala hatuna habari, tunapita tu mpito wa haraka haraka kusoma, basi ilikuwa kama tumesoma sisi. Anasema huyu daktari au huyu bwana kwamba tunajua umuhimu wa kugeuzwa hawa watu waumini saba walikuwa katika pango kwa ajili wasioze, lakini hatukaa tukafikiria kabisa na mbwa kwa nini hajageuzwa. Hilo jambo hatujalifikiria hata tukafanya uchunguzi. Kwa hivyo huyu daktari amefanya tadabbur, ametadabbar na kuzingatia na kuchunguza maana ya Qur'ani, wakati sisi tunapitia pitia bila kufanya uchunguzi. Kwa hivyo, na hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tutadabbar, tuzingatie, tutafute, tusome, tuchunguze. Afala yatadabbaruna alquran. Tunasoma tena aya, watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata alyamin, na unaliona jua linapochomoza linainamia kuliani mwao. Wa idha gharabat taqridhuhum dhata shimal, na linapokuchwa linawakwepa kushotoni. Wa hum fi fajwatin minh, na wao wamo katika uwazi wa pango. Dhalika min ayati llah, hizo ni katika ayat na ishara za Allah. Man yahdi llahu fahuwa almuhtad, yule ambaye Allah amemwongoa basi huyo ni mwenye kuongoka. Waman yudlil, na yule anayemwacha potee, falan tajida lahu waliyan murshida, hatompata mlinzi wala mwongozi wa kumpa rashad, kumwongoza kaongoka. Halafu aya 18, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, na wewe utaona utawadhania kwamba wa macho na ilhali wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, na tunageuza kulia na kushoto. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao amenyosha miguu yake ya mbele, dhira'aihi, dhiraa ni ya mbele na nyuma rijl, dhira'aihi bilwasid, kwenye kizingiti, kizingitini amenyosha miguu yake. Law itala'ta alaihim, lau ungelikaa ukatazama hawa watu walipolala na mbwa walipokaa vile. Law itala'ta alaihim, kama ungeliwatokezea ghafla ukawatazama. Anasema law wallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba, basi ungelizitoa mbio hapo hapo, bila shaka ungeligeuka ukakimbia, na ilhali ukuwa umejaa hofu. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.